Yule jamaa ni nyoka, nyoka hatari, nyoka sana. Yaani tumekubaliana jambo katuzunguka, yaani ameenda tofauti, ametusaliti kabisa. Ndugu zangu wapendwa, leo sitaki kuzungumza habari ya usaliti wa namna hiyo. Leo Yesu anasema tuwe na busara ya nyoka na upole wa njiwa. Tutafakari ile Injili ya Mathayo ile sura ya 10 aya hiyo basi ya 16 hadi aya ya 23. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anawatuma wafuasi wake. Anasema anawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Wawe na busara kama ya nyoka, lakini pia wawe wapole kama njiwa. Ndugu zangu, maneno haya yanamaanisha nini? Maneno haya yana uzito mkubwa sana. Yatafakari kwa undani. Naomba nikupe tabia 5 za nyoka ambazo ni nzuri. Najua nyoka alimdanganya Eva akaanguka, akala tunda lile la mti wa uzima. Lakini leo sitaki kuzungumza habari ya udanganyifu wa nyoka. Nakwambia kwamba nyoka ana tabia 5 ambazo Yesu anatamani tuzige. Tabia ya kwanza kabisa, nyoka anatambua hatari. Anatambua hatari na hajiingizi kwenye hatari ovyo ovyo kichwa kichwa. Unaona, kwa hiyo na Mkristo unapaswa pia kutambua hatari ambazo ziko mbele yako. Wengine unaweza kujua mbele yangu kuna marafiki wabaya au kuna mazingira ambayo yatanipeleka katika dhambi. Mkristo unapaswa kuitambua kwamba ni hatari na kuepuka moja kwa moja. Lakini pia tabia nzuri na njema sana ya nyoka ambayo ni nzuri sana, nyoka anapenda kichwa chake, anakilinda. Anajua katika vita yoyote ile, nyoka huwa anaangalia kabisa kichwa chake kwa sababu anajua kichwa ndio uhai wake. Na hata wakati mwingine unaweza kuona kwamba nyoka anakatika mkia. Nyoka anaweza kakatika mkia na mkia ukaungwa, lakini kichwa kikatika, ndugu zangu, nyoka anakosa uhai. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi pia Wakristo tuangalie hivi kichwa katika maisha yetu kama Wakristo ni nini? Ni akili ya mtu. Akili ya mtu, fikra za mtu. Kwa hiyo shetani mara zote huwa anatumia fikra, anatumia akili ya mtu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tayari kila wakati, na hasa tunapokutana na mazingira yale ambayo pengine tunaonyeshwa vitu vibaya au pengine mawazo mabaya yanakuja katika vichwa vyetu. Kutawala mawazo yetu, kutawala fikra zetu, kutawala kile unachokiona, kutawala kile ambacho unakisikia, basi ili uweze kuishi Ukristo wako vizuri, na hasa sisi ambao au wengine ambao kweli ni wahubiri wa Injili. Lakini pia sifa ya tatu na tabia nzuri sana ya nyoka ambayo Bwana Yesu anatamani tuwe nayo au pengine tuige katika maisha yetu ni kwamba nyoka hapigani kila vita. Nyoka hapigani kila vita. Kuna mazingira ambayo nyoka akiingia akiona hapa sina haja ya kupigana, haingii katika vita hiyo. Lakini kuna baadhi pengine ya watu, pengine Wakristo ambao wanajiingiza katika vita ambayo inakwenda kuharibia imani yao, inaharibu kila kitu. Badala ya kujenga inakuwa ni kuharibu. Hakuna haja ya kupigana kila vita. Kuna vita nyingine lazima ujifiche ili uendelee kuishi ukafanya mapambano sehemu nyingine. Ndivyo walivyofanya baadhi ya watakatifu. Baada ya Mtakatifu Stefano kuuawa shahidi, tunaambiwa watu walikimbia. Kule walikokimbilia walienda kueneza Injili. Ndugu zangu, kumbe kukimbia wakati mwingine kunasaidia. Uwe na mguu mwepesi kukimbia hatari ambayo italeta mauaji au maangamizi katika pengine maisha yako na maisha ya utumishi. Lakini pia sifa nyingine nzuri sana ya nyoka tunaiona kwamba nyoka wakati mwingine ni kiumbe ambaye anajivua gamba. Anajivua gamba. Ile kujivua gamba ni jambo la muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Tukisoma barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho ile sura ya 5 aya ya 17, Mtume Paulo anasema kwamba kwa vile sasa tumeshakuwa Wakristo, tunapaswa kuhakikisha kwamba maisha ya zamani, maisha ya kale tunayaacha na tunavaa maisha mapya, tunamvaa Kristo. Tunavaa maisha ya Ukristo na tabia mpya ambazo kwa kweli zinatufanya tufanane, tuwe viumbe vipya. Sasa ndugu zangu wapendwa, sisi kama Wakristo yako mambo mengi sana tunapaswa kuyaacha. Yako mambo mengi sana tunapaswa kuyaacha nyuma kila siku ya maisha yetu. Kuna baadhi ya mazingira ambayo tukiingia tunapaswa kuhakikisha kwamba basi tuna adapt na mazingira yale ili tuweze kuishi Ukristo wetu kama Mungu anavyotaka. Lakini ndugu zangu, sio tu kubadilisha ngozi. Nyoka pia ana tabia nyingine ya kuwa mvumilivu sana. Anakuwa na busara ya kusubiri. Busara ya kusubiri. Huwa hashambulii. Hashambulii sana kitoweo, hashambulii moja kwa moja. Sasa Mkristo anapaswa pia kuwa na busara, na hasa katika maamuzi makubwa ya maisha. Unapokutana na pengine mazingira fulani ambapo unapaswa kufanya maamuzi makubwa, usikubali hasira ukafanya maamuzi. Uwe na subira, omba, sali, alafu kisha chukua hatua. Kwa sababu Mtakatifu Yakobo mtume anaandika waraka wake kwa watu wote ile sura ya kwanza hadi aya ya 19, kwamba kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na sio mwepesi wa kusema au kukasirika.
Kwa ndugu zangu, hayo ndio mambo ambayo natamani uweze kuyafahamu kwamba kuna busara ya nyoka. Busara ya nyoka ambayo Yesu anaiongelea ni hiyo, sio kuwa snitch. Busara ya nyoka sio kuwa na kamdomo, au sio kuwa ni mtu ambaye anachafua hali ya hewa, anachafua mazingira, anakutana na watu wanaishi kwa amani, yeye kazi yake ni kuvuruga kutumia ulimi wake. Ulimi wa nyoka una sumu. Busara ya nyoka sio kuwa msaliti, pengine kuona watu wanafanya mambo yao vizuri, wamepanga mambo yao vizuri, basi wewe unakuwa ni msaliti, na hasa katika mambo yanayohusu mipango ya kiimani. Lakini sio tu pia busara hiyo ya nyoka, kuna upole wa njiwa. Upole wa njiwa unaozungumzwa hapa, njiwa ni ishara ya amani katika Biblia. Unaona katika gharika kuu, baada ya gharika kuisha, kulipokuwa shwari, njiwa ndio alileta tawi la mzeituni akamletea Nuhu ndani ya safina, kumwonyesha kwamba kuna amani, kuko shwari, basi wanaweza kutoka nje. Lakini pia njiwa huyo ndiye aliyemshukia Yesu siku ile ya ubatizo wake. Njiwa mweupe alishuka juu ya Yesu, alikaa juu ya Yesu, na hata Mungu mwenyewe akatangaza, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Njiwa ni ishara ya amani, na hata sehemu nyingi duniani huwa watu wanapenda kutumia ishara ya njiwa ili kuleta amani. Pale ambapo wameshazungumza na kufikia mawafikiano, basi wanachukua njiwa na kuwapeperusha angani. Sasa ndugu zangu wapendwa, hilo linatufundisha kwamba sisi ambao ni wahubiri wa Injili tunapaswa kutafuta amani, hata pale ambapo tunaona kuna upinzani, kuna vita kubwa, hata pale ambapo tunaona mambo hayaendi, hata pale ambapo tunaona kuna upinzani, kuna vita ambazo ni kali, tunapaswa sisi kubaki kuwa ni watu wapole, watu wanyofu, watu wenye amani. Penye migogoro tuwe sababu ya amani, tusichochee migogoro na vita. Hiyo ndiyo hulka ya Kristo mwenyewe. Yeye ni mfalme wa amani, sio mfalme wa vita. Na hata wakati mwingine Yesu anajipambanua kwamba ni mpole na ni mnyenyekevu, amepanda punda, anapanda punda, hachagui farasi, maana farasi ni kiashiria cha uwepo wa vita. Farasi walitumika katika vita kipindi kile cha wafalme zamani, lakini Yesu anataka sisi tuwe wafuasi wake ambao ni waenezi na ni wajumbe wa amani katika migogoro na katika changamoto tunazokutana nazo. Badala ya kulipiza kisasi, tuwe watu wa kutafuta amani. Yesu ndiyo prinsipo yake. Anasema mtu akikupiga shavu la upande wa kulia mgeuze la kushoto. Akikwambia nenda maili moja, nenda naye mbili. Akikunyang'anya koti lako, mwachie na shati. Sasa hiyo ni viashiria kwamba Yesu anatamani tusitumie kisasi kama suluhisho la matatizo au migogoro tunayokutana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo mafundisho ya Injili ya Mathayo sura ya 10 aya hiyo ya 16 hadi ya 27 ni hayo, kwamba tunatumwa kwenda kuhubiri Injili na tunapaswa kutumia busara ya viumbe hawa wawili, busara ya njiwa, lakini pia busara ya nyoka, lakini pia upole au wema au upendo wa njiwa. Kwa ndugu zangu, hayo ni ambayo nipenda kushirikisha siku hii ya leo, na naomba uache comment yako hapo chini kuhusu mafundisho ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Je, unafikiri busara hiyo na upole huo leo hii unahitajika katika mazingira na jamii yetu? Naomba uache comment yako hapo chini, na tafadhali usiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea habari moto moto. Usisahau, unapaswa kuwa na busara kama ya nyoka na upole wa njiwa. Nakutakia wakati mwema, asante.